Kweli. Kwa neema iliyo katika maisha yake na mimi niko hivi nilivyo leo. Na wewe umekuja mahali sahihi, ni Mungu amekualika kwenye hichi kikao. Na siku moja utakuwa na historia katika maisha yako. Amen. Kwa hiyo wewe ambaye ni mgeni, usiwe na hofu. Nimetumwa na Bwana Yesu kukufungua namna ulivyofungwa, na leo utafunguliwa. Inua imani yako kwa Mungu. Biblia inasema katika kitabu cha Waefeso 4:11. Kama mpata sema amen. Naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Bwana asifiwe. Naye alitoa wengine kuwa mitume na wengine kuwa manabii na wengine kuwa wainjilisti na wengine kuwa wachungaji na walimu, kwa kusudi la kuwakamilisha watakatifu, hata kazi ya huduma itendeke, hata mwili wa Kristo ujengwe. Bwana asifiwe. Alisema wengine, hakusema wanandugu zangu, hakusema Wahindi, Wazungu, Wachina, Wapogoro, Wanyamwezi, hakusema Wakongo, hakusema Wazanzibari, alisema wengine. Wengine manake na wewe ni mmojawapo. Haleluya. Alisema kuna wainjilisti, kuna mitume na kuna manabii. Kwa hiyo wewe Mungu leo amekutumia Nabii Olivia. Hiyo ni neno la Mungu liliagiza, na manabii wapo na mpaka leo. Ukimwamini Mungu utafunguliwa kupitia wao. Haleluya. Na wewe ni nabii mtarajiwa. Na wewe ni mwinjilisti mtarajiwa. Na wewe ni mchungaji mtarajiwa. Ili uweze kufanikiwa lazima ujue kwa nini Mungu alikuumba. Wewe ni nani katika Mungu? Katika hizi huduma tano aliziachilia kwa wanadamu, alisema wengine. Hakusema tu Pastor Jimmy na Bi Olivia na Joyce. Alisema wengine, manake na wewe umo. Haleluya. Hayo matatizo unayoyapitia ni ya muda. Muombe Roho Mtakatifu unapoenda kusherehekea Christmas akwambie huduma yako duniani ni ipi? Je, wewe ni mwinjilisti? Akuingize kwa neema yake kwenye uinjilisti. Wewe ni mchungaji, akupe neema ya kuchunga kondoo wa Bwana. Wewe ni nabii, toa unabii na ufungue watu. Sio bla bla. Sio nabii, nabii, nabii. Fanya unabii, eleza watu mambo yanayopaswa kufanya na wafungue kwenye vifungo walivyofungwa. Namuona nabii mmoja amekaa kule, hebu punga mkono wewe nabii mtarajiwa, punga mkono. Punga mkono nabii mtarajiwa basi. Haleluya, pokea neema. Na wewe utatoa unabii, na wewe utafanya uinjilisti. Wewe subiri mwaka 2017 uanze, pokea ile neema. Shetani alikufunga funga na madeni huu mwaka. Akakufunga funga na uchungu. Oh, mume kasumbua, mchumba hajaonekana, kaua biashara yako. Mwakani, sema mwakani. Ai, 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 sema mwakani. Lazima nimtumikie Bwana. Mwakani lazima nimtumikie Bwana kwenye nafasi yangu. Hapo kuna waponyaji kibao hapo. Yaani kuna uponyaji mwingi kwenye mikono yenu. Huyo wewe uliyedharaulika anaenda kukutumia katika jina la Yesu. Wewe uliyekataliwa anaenda kukutumia katika jina la Yesu. Wewe ambaye huna kitu anaenda kukutumia katika jina la Yesu. Haleluya. Amen. Kwa hiyo hili neno ndilo neno ambalo Nabii Olivia anakuachia leo. Wewe uko katika huduma gani? Huduma yako ni ipi? Je, utaendelea kuingia mwaka 2017 ukiingia kanisani kama mgeni au utaanza kutumika? Pokea basi ile neema katika jina la Yesu. Lazima utumike. Na wewe una kitu, ndio maana alikokweni wewe ndani yako kuna kitu kikubwa sana. Wewe Wengine ambaye ni wewe na mimi. Amen. Mungu akusaidie kuitambua huduma yako na kuikubali. Maana wengi mko hapa mnajua, unajijua wewe ni mwinjilisti, lakini courage na uwezo wa kuingia kwenye ile huduma ndio shida. Taishije? Takula nini? Watoto takuwaje? Familia itanionaje? Akusaidie leo, akupe upendeleo. Akusaidie leo, akupe upendeleo. Lazima umtumikie Bwana ndipo utafanikiwa pia. Amen. Amesema katika ile Kutoka 23 na 25,